Na kusema ya kwamba kama siyo Yesu singekuwa ninasifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama dunia yote ingekuwa yangu singekuwa na furaha. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo bila Yesu hata ukuwe na mali yote ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye neno la mwisho. Kwa hivyo jioni ya leo ni vyema umeletewa neno la Bwana ukaweze kulipokea, maana Yesu ndiye mambo yote. Bwana ainuliwe. Tutaomba na ili tuweze kusikia neno la siku ya leo. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, tunasema ni asanti, ni kwa sababu ya kusudi lako la jioni ya leo, na ili watu wako wakaweze kulisikia neno lako. Naomba ya kwamba Jehova, neno lako linapoenda kuachiliwa likaweze kuguza mioyo yetu Bwana, likaweze kuleta uponyaji, likaweze kuleta wokovu kwa watu wako, na ili mji wetu na watu wa mji huu wakaweze kukujua na kubadilika na kupokea uzima wa milele. Naomba ya kwamba neno lako likawe taa katika mioyo yetu, na ili tukakujue katika jina la Yesu. Nainua mnenaji wa jioni ya leo, na ili Bwana ukampake mafuta anapoenda kuachilia neno lako, akanene makusudi yako. Tuomba kwa hayo machache katika jina la Yesu, tuomba na hata kuamini. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi tunapomkaribisha mnenaji wetu. Amen. Hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Naomba tu tuwe na watu wawili pande hii wa keyboard na mashine, hao wengine tukuje pande hii. Bwana apewe sifa. Na tusimame in Jesus name. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana yangu ni kubwa kuliko na niko peke yangu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wewe simama na miguu yako tushangilie Bwana. Mahali hapa mji wa Gathega ikajulikane ya kwamba Yesu anatawala, Roho anatawala, Mungu anatawala. Inua mikono yako juu ya kichwa, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Amen. Nasema tushangilie Bwana. Haleluya. Unapiga makofi yako ukishangilia Bwana. Shangilia Bwana dakika ingine. Haleluya. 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 Hey! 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 Ah, lakini kugerekia kwa mwana. Hey! Hey! Ah! Ay, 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 ay. Yes, Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. At least hiyo kitu inakutoa kwa kiti unasimama. Bwana atukuzwe. Haleluya. Sema amen. Tugererie rita rĩngĩ rĩmwe. Hey! Haleluya. Amen. Bwana apewe sifa. Mimi naitwa Pastor Nduhiu, nimeokoka. Niko hapa Gathega kwa sababu ya neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Na kutoka siku ya Friday na jana tumekuwa hapa, na kwa ukweli tumetangaza habari yake Bwana. Bwana apewe sifa. Na hakika wanaosikia neno la Bwana watabarikiwa kwa utukufu wa jina la Bwana. Bwana apewe sifa. Naomba hii kitu iliangalie vizuri. Bwana apewe sifa. Unajua ikiliangalia vizuri sita strain sana. Bwana atukuzwe. Na hiyo ni baraka. God bless you. Amen. Tumekuwa hapa tumehubiri na tunaitwa Gitaru Sub-Region Pastors wa CFF. Bwana atukuzwe. Na tuko chini ya overseer wetu Reverend Mashira.
Ako pale Gachie. Bwana atukuzwe. Na tuko chini ya bishop wetu anaitwa Bishop Dr. Kinuthia. Haleluya. Ako pale Ruiru. Na pia tuko chini ya mtumishi wa Bwana akibishop wetu Dr. Harrison K. Ng'ang'a. Bwana atukuzwe. Haleluya. Na kwa hivyo tukiwa hapa tuko chini ya hiyo mafuta. Bwana atukuzwe. Na kwa sababu ya wakati wetu, na tumehubiri Friday na jana na leo bado tuko hapa na tunaendelea mpaka Kihiko iweze kubadilika, mpaka Gathega iweze kubadilika, mpaka maeneo haya yaweze kubadilika, hata wale wako kwa nyumba wabadilishwe na Bwana. Roho atawale katika maisha yao, hata wakiwa kwa nyumba, hata kama kuna mgonjwa, si Roho wa Bwana aguse yeye, apokee uponyaji katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu inuliwe sana. Amen. Bwana atukuzwe. Na mtasema amen. Haleluya. Kwa sababu tuko kwa crusade katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Tuko hapa katika jina la Yesu.
Yes.
Na tumekaribishwa na Pastor Teresia ambaye ako maeneo haya, na tunashukuru Bwana kwa vile Bwana amemfanyia, kwa maana yeye ni muujiza ambaye unatembea.
Oh yes. Yes.
Bwana atukuzwe. Ni muujiza ambaye unatembea kwa vile Bwana amemfanyia katika maisha yake.
Hallelujah. Yes. Oh yes.
Bwana atukuzwe. Na kwa sababu tuko hapa Kihiko, amen.
Hallelujah.
Hii yote ni ushuhuda. Dakika 15, dakika 35 ni za kuhubiri. Bwana atukuzwe. Na yote itakuwa baraka na tutainuliwa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Yes.
Amen. Tumeambia kwamba hapa ni Kihiko na Kihiko ni kihingagwo.
Oh yes. Negua.
Haleluya.
Hey.
Kila gate inavukwa.
Yes. Yes.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Inavukwa na kufuli.
Yes. Yes.
Ambia mwenzako kufuli, ama inaitwaje kwa Kiswahili?
Kufuli. Kufuli.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inaitwa kufuli.
Yes.
Na hiyo kufuli iliyovuka hapo inahitaji mtu ambaye ako na funguo.
Yes. Yes. Hey. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
And the Bible says katika Matthew 16 mstari wake wa 19 inasema ya kwamba and I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you loose on earth will be loosed in heaven.
Oh yes.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey.
Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu aliangalia Petero akamwambia ya kwamba on this rock I will build my church.
Yes. Yes. Hey.
Hallelujah.
Amen.
And the gates of hell haitawezana naye.
Yes.
Amen.
Amen.
Baadaye akamwambia I will give you keys of heaven. Amen. Ambia mwenzako niko na funguo.
Niko na funguo.
Kama umeokoka, you have a key.
Niko na funguo.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Unasikiaga watu wakisema ya kwamba hapo kuna key.
Yes.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwa maana key ni kitu ya maana sana.
Yes.
So sisi ambaye tumeokoka, we have keys.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Nani ako na funguo hapo? Bwana apewe sifa.
Ndio hii.
Bwana asifiwe.
Ya gari eh. Sawa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naona hii ni key nyingi sana, ni funguo nyingi sana, na kila funguo hapa ina kufuli yake.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Na sisi tunaweza kosa kuwa na funguo kama hii, lakini tuko na funguo ya mbinguni ambaye ni authority.
Oh yes.
Hallelujah.
Hey.
We have the power and authority to open kila kufuli yoyote ambaye imevuka mji, ambaye imevuka maisha yako, ambaye imevuka jamii, ambaye imevuka nchi ya Kenya.
Oh yes. Hey. Yes. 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 Yes.
Bwana apewe sifa.
Oh yes.
So sema ya kwamba I have the key.
I have the key.
Simameni na miguu yenu, niko karibu kumaliza.
Simameni. Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Simama na miguu yako, niko karibu kumaliza.
Kama uko na key. Yes.
Biblia inasema ya kwamba that we have the key.
Hey.
Nataka tuchukue hiyo funguo ambayo Bwana amekupatia.
Yes. Yes.
Akamwambia Petero, nimekupatia funguo na kile utafunga hapa duniani hata mbinguni kimefungwa, na kile utafungua hapa duniani hata mbinguni kimefunguliwa.
Hey. Yes. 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 Hey. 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 Hey.
Ambia mwenzako, hey, mwambie I
Hey. Hey.
Na umepewa na Bwana.
Amen.
Na kama haujaokoka, ukikimbia hapa, tukuombee uokoke na upewe funguo, nawe uanze kufungua mambo.
Yes. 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 Pewa funguo. Yes.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Kazi yetu ni kufanya hivi, unatembea kwa barabara, unaanza kuvuka, unaanza kufungua.
Yes. Yes. Yes.
Nakumbuka siku moja nilitembea karibu na kwetu, mahali nilikuwa ninakaa, nikaona baa imefunguliwa, nikaanza kutembea hapo kila jioni, nasema nimevuka hii baa, nimevuka hii baa, nimevuka hii baa.
Oh, yes. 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 Hey. Hey. Hey.
Na dakika ya mwisho baa ilifungwa na hiyo nyumba haijawekwa kitu, hata pale Gikambura.
Yes. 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 Hey.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Kuna baa ilikuwa inajulikana mahali pale ya kwamba inalia usiku na mchana, mpaka nikifanya kesha naletewa watu, napigwa na mawe kwa sababu ya makelele, lakini hawaoni baa.
Yes. Oh, yes. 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 Yes.
But we prayed, tukachukua funguo, tukavuka ile baa, na siku ya leo haifanyi kazi, na hiyo nyumba hata haijafunguliwa.
Yes. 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 Shalabagandus.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumepewa funguo.
Yes.
Watu wa Bwana, tumepewa funguo.
Yes. Hallelujah.
Inaweza kuwa maeneo haya kuna watu wanataka kuokoka, lakini wamefungwa.
Yes. Yes. Yes.
Itabidi usimame wewe, wewe ulio na funguo, uanze kusema ya kwamba nimefungua wazee.
Yes. Yes. Oh, yes.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Nimefungua wamama, nimefungua vijana, nimefungua watoto, nimefungua wasichana, nimefungua hiyo baraka, nimefungua baraka, nimefungua baraka.
Nimefungua. Nimefungua. Nimewafungua. In Jesus' name. Nimewafungua. Yes. Yes.
Nitakaa vizuri, nitatembea vizuri, nitainuliwa, nitabarikiwa, kwa maana uko na funguo.
Yes. Yes. Hey. Yes. Yes.
Hapana jiangalia, unajidharau, unasema ya kwamba Baba, ninakuja kwako, mimi nikiwa kama mdudu na nikiwa kama degedege.
Salama. Yes. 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 Hey.
Hapana, wewe uko na funguo.
Hey. Una funguo.
Walk majestically and declare, I am fearfully and wonderfully made by.
Yes. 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 Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Wangapi wanasikia wako na funguo?
Tuko na funguo.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Hiyo funguo ni mamlaka, sio hii. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii inasaidia funguo hapa duniani.
Yes.
Unavuka nyumba kwako na unalala vizuri.
Yes.
Bwana atukuzwe.
Amina.
Lakini unajua ukivuka kwako kwa nyumba na hii funguo haiwezi zuilia mapepo.
Yes.
Bwana apewe hii haiwezi zuilia ati utembelee usiku usinyokwe.
Amen. Utanyokwa. Yes.
Utasikia umenyokwa.
Yes.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Unasikia kwa ndoto unajaribu kupiga nduru, inashindikana.
Hey. Hey.
Unasikia umekamatwa, unashindwa nini kinafanyika.
Yes. Yes.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Unajua siku moja nikiwa nimelala hivi, niliona kimutu kimeingia kwangu na kikafungua milango kikiwa na apron ya green. Bwana apewe sifa. Na kikafungua mlango na kikaingia na ikakuja mpaka mahali nimelala. Bwana apewe sifa.
Yes.
Alafu nikasikia ai, hapa vile kunaendelea.
Yes.
Niliamuka, nikakemea, nikaondoa, nikatumia funguo ya mamlaka ya mbinguni.
Oh yes.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Na hiyo kimutu kilienda. Mwathani roho.
Ulikuwa umefunga.
Na basi na nilikuwa nimefunga nyumba na kufuli kama hii na funguo kama hii.
Yes. Yes. Yes.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
But when I use the power and authority to close and to open, hallelujah.
Yes. Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba no weapon fashioned against me shall prosper in Jesus name.
Oh yes. In the name of Amina.
Bwana wetu inuliwe sana. Hata wakinena hawawezi kunishinda.
Yes. Ndio.
Bwana wetu inuliwe sana.
Amina.
Bwana atukuzwe. Si dakika moja niingie katika neno la Bwana.
Hallelujah. Yes.
Sitahubiri dakika nyingi. Nataka tuondoke in Jesus name. Na tutabiri mahali hapa kwa maana tuko na funguo.
Yes.
Si ni kweli?
Amen.
Si mnasikia inaitwa Kihiko? Haleluya.
Amen.
Na Kihiko kuna wafalme wanakaanga pale. Na wakiwa pale lazima waondolee na mtu. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na pale kwa Kihiko kuna roho ingine inaitwa Benaya. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na kuna wazee wengine 25 wanakaanga pale, wanasema hii mji na iwe nyama na iwe nyungu, lakini nani atakataa?
Yes. Yes. Yes.
Ni yule ako na funguo.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Funguo ya mbinguni.
Yes.
Mwathani arogocwo.
Hallelujah.
Na kwa hivyo siku ya leo, kwa sababu Bwana ni mwema na ni mwaminifu, na tumekuja hapa hapa Kihiko Gathiga, Bwana apewe sifa.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Kutangaza ya kwamba Yesu anaweza.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Glory.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo tunasema, ewe kihiko kihiko.
Yes. Yes.
Hale, simuseme pamoja na mimi. Ewe kihiko kihiko.
Ewe kihiko.
Hebu tumia hiyo mamlaka umepewa. Hata kama uko na imani ndogo, maandiko inasema utaambia mlima ng'oka na itang'oka.
Yes. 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 Oh, yes.
Utaambia mashaitani ondoka na itaondoka.
Yes. Yes.
Hata ikiwa ndogo, si ati tuangushe kamlima kadogo ambaye kamelemea.
Yes. The name of Jesus. Yes.
Emoji wa Gathega, ewe kihiko kihiko, ewe kihiko kihiko, sikia neno la Bwana.
Yes. Ewe kihiko kihiko. Ewe kihiko. Sikia neno la Bwana.
Hear the word of God.
Oh, yes.
Enyi wafalme ambaye mnakaa katika malango, inueni vichwa vyenu ili mfalme wa amani aweze kupita.
Yes. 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 Yes.
Naye ni nani? Ni Jehova El Shaddai, Makedeshemu, Jehova Shammah, Jehova Shalom, Adonai, Jehova Nisi, Jehova Tsidkenu.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye kuumba mbingu na dunia hii, pia tunaongea juu yake.
Glory. The name of Amen.
Bwana wetu apewe sifa. Na kwa hivyo kihiko, Bwana atukuzwe.
Amina.
Hata kama uko na funguo, chukua tu kidogo, na kama hauna, pretend that you have.
Yes.
Amen. Let us pretend that we have the physical key.
Spiritual. Yes.
But we catch the spiritual key.
Yes.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
Ikiwa uko na physical key ni sawa.
Yes.
Ikiwa uko na spiritual key, catch it in Jesus name.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Jesus.
Hakuna mtu anafunguaga mlango akiwa ameketi chini.
Hakuna.
Sote tunakuaga tumesimama.
Hakunaga stool.
Unafungua mlango mpaka unainama unaangalia vizuri.
Robosha. Rebabosha.
Unafungua hiyo kufuli.
Rebabasa.
Katika jina la Bwana.
Yes.
Katika jina la Bwana.
Yes.
Katika jina la Bwana.
Jesus.
Ewe kihiko kihiko.
Yes.
We have the key. We have come with the key.
Yes.
The authority.
The authority.
The power.
Yes.
From heaven.
In the name of Yes.
Tunafungua hiyo kihiko.
Yes.
Upande wa kulia.
Yes.
Hebu fungua.
Yes.
Fungua pande ile. Kuna kihiko ninaona pale. Hebu fungua. Tunafungua hiyo kihiko. Pande hiyo.
Yes.
Katika jina la Bwana.
In the name of Yes.
Angalia mbele yako. Fungua hiyo kihiko.
Tunaifungua.
Kwa jina la Bwana.
In the name of Yes.
Angalia pande ingine. Fungua hiyo kihiko.
Tunaifungua.
Pande ya mwisho.
Yes.
Fungua hiyo kihiko.
Tunaifungua.
Sema ya kwamba enyi mashaitani ambaye mumefunga mji wa Gathega ambaye mumeweka hii kihiko, tunatangaza kwa mamlaka ya Bwana, enendeni, enendeni, kwa maana Jehova anatawala.
Yes. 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 Yes.
Jehova anatawala.
Yes.
Roho wa Bwana anatawala, anatawala njiani, anatawala nyumbani, anatawala kazini, anatawala kwa moyo, anatawala kwa wazee, anatawala kwa wasichana, hata wakifungua vifua, Bwana apewe sifa, hata wakiweka umbilical cord nje, tunatangaza ya kwamba Gathega inafunguka.
Yes. Jesus. Yes. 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 Atawale Bwana. Atawale. Hallelujah. Yes. In the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
Shalom.
Unajua watu wengine, wasichana wetu tu Gen Z, tunaenda tukiwa tumefungua kitovu na tunafungua kifua, wanasema hapana, ni kutembea ni kisasa, lakini hawajui ni pneumonia ikiingia itatolewa hospitali Kenyatta. Afadhali ufunge hiyo kifua. Bwana apewe sifa.
Yes.
Funga hiyo kifua katika jina la Yesu, kwa maana pneumonia itaingia.
Yes. Yes. Yes.
Bwana ni roho.
Amina.
Na hatungependa Gen Z wetu waende hospitali. Bwana atukuzwe.
Hallelujah.
Na kwa hivyo kihiko imefunguka.
Yes.
Bwana atukuzwe.
Amina.
Kihiko imefanya nini?
Imefunguka.
Imefunguka.
Yes.
Na watu wa maeneo haya wataanza kubarikiwa.
Oh, yes. Oh, yes.
Manyumba itajengwa.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Biashara zipanuke.
Yes.
Yule mtu alijenga nyumba na haina tenant.
Yes. Yes.
Tunamuombea hapa Gathega apate tenant, iwekwe biashara, lakini baa zifungwe.
Yes. Yes. Yes.
Amen. Baa zote Gathega zifungwe.
Amen.
Sema zifungwe.
Zifungwe.
Haleluya.
Amen.
Biashara za wachawi na waganga zifungwe.
Yes. Yes. Hey.
Marojeni yote inafanyiwa maovu ifungwe kwa jina la Bwana.
Hey. Hey. Yes.
Haleluya.
Jesus.
We have the key.
Key.
Ambia mwenzako key.
Key.
Amen.
Key.
Hata wale wa kinyumba tudogo, manabii wa uongo, wacha zibomoke katika jina la Yesu.
Yes. Jesus. Jesus.
Wacha zibomoke.
Unaenda kudanganywa, enda uniletee kuku nyeusi.
Shalom.
Nikipatana nawe kwa njia ukiibeba, nitakunyang'anya na niikate shingo na nitafute jiko mahali na tuikule, kwa maana kuku nyeusi haiwezi badilisha wewe.
Yes. Na tukule. Yes. Tuikule vizuri. Yes. Hallelujah.
Amen.
Haiwezi.
Haiwezi.
Amen.
Ona mbũri ya mwĩrĩ ũmwe ndĩngĩkũhonokia.
Ndĩngĩhota. Gũtirĩ nĩ maheni.
Eh?
Hey.
Angĩkorwo ti thakame ya Jesu, nĩ mbũri ĩno ĩngĩ kana ng'ondu kana thenge.
Yes. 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 Kwanja thenge.
Haleluya.
Amen.
Haiwezi kukuokoa.
Haiwezi.
Wewe shibisha watu tu
Yes.
na unaniacha hapa, huwezi niletea kuku ya brown.
Yes. Yes.
Fadhali upelekee.
Na naingia kinyume.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Nimebakisha dakika 3.
Yes.
Bwana wetu inuwe sana.
Amen.
Amen. Tumefanya ile kazi ilikuwa imetuleta hapa.
Yes.
Hakuna kitu kingine, tumefungua mji wa Gathiga.
Amen.
Na anga hii tunainenea iashirie waliokamatwa, waliotekwa nyara waashiriwe.
Yes. Yes. Jesus.
Anga, ashiria watu wa Bwana, ashiria Gathiga, ashiria familia, ashiria biashara, ashiria watu wote watumikie Bwana.
Bwana. Rebosha. Rebobosha. Rebabosha. Rebosha. Rebo.
Ewe Farao, Farao, umekamata watu wa Gathiga, waashirie, waashirie, wafunguliwe, wawekwe huru, wabarikiwe, wabarikiwe, wainuliwe, laana ziondoke katika jina la Yesu.
Yes. Repa. Yes. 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 In Jesus' name. In the name of Jesus.
Bwana atukuzwe.
Hallelujah.
Marko 11 mstari wa kwanza. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyepandwa na mtu bado, mfungueni kamleteni. Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maandiko inasema walipokaribia katika mji wa Gathiga, Bwana apewe sifa.
Yes.
Katika hiyo mji, maandiko inasema kulikuwa na punda ambaye amefungwa, naye Yesu akawatuma wawili wawili waingie katika ile mji, na akasema ya kwamba na utaona mwanapunda amefungwa na kuamurisha muende mumfungue.
Amen. Yes. Oh yes. Hey. Yes. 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 Yes.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Muende mumfungue. Na ukiteremka hapo inasema ya kwamba na mkiulizwa swali yeyote waambieni ya kwamba ni mimi ninamuhitaji, mumfungue.
Yes. Hey. Hey. Yes. Hey. Hey.
Bwana apewe sifa. Na walipofika pale walipatana na wao wapinzani, lakini baadaye punda alifunguliwa.
Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Bwana atukuzwe.
Hallelujah.
Wakati alifunguliwa akapelekewa Yesu, na Yesu akaona iko sawa, aliikalia juu. Haleluya!
Oh.
Alipoikalia juu, Bwana atukuzwe, akaanza kutembea akiwa juu.
Oh yes. Yes. Hey. Hey.
Nimekuja kutangaza hapa Gathiga ya kwamba kila punda ambaye imefungwa tumetumwa na Bwana tuweze kuifungua, kwa maana anahitaji.
Hallelujah. Yes. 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 Hey. Oh yes.
Wacha nikuambie leo, wakati ilikuwa imefungwa ilikuwa punda ya kawaida.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Ambia mwenzako ilikuwa punda ya kawaida, lakini ilipofunguliwa Yesu akaiona, akaikalia.
Ilikuwa punda ya kawaida. Yes. Hey. Hey.
Haikuitwa punda tena ya kawaida.
Yes. Yes.
Hapana, mpaka watu walisema as from today hii punda haitaka we.
Yes. Hey. Hey.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema walipoifungua akaikalia hivi, Mwathani arogocwo. Alipoikalia haikuwa punda ya kawaida tena, mpaka watu wakasema haitakanyaga mchanga.
Bwana apewe sifa. Wakaanza kutoa leso zao, wakatandika ili punda aweze kupita. Ilikuwa inadharauliwa, wanakuangalia, wanakudharau, wanakunena, wanakutema mate, wanapea sifa, wanasema haujiwezi.
Amen. Amen.
Lakini ni kusema ya kwamba ukipokea Kristo aingie ndani yako, kuna mambo itaanza kufanyika bila kung'eng'ana.
Amen. Yes.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Naona Yesu akiwa juu ya punda inatembea hivi, watu wakasema hapana, mpaka wakashukua madhege. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakaanza kusema hosana, hosana, hosana. Bwana apewe sifa. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu punda, haleluya, alikuwa amefungwa, alikuwa anadharauliwa, anafungwa pale, lakini wacha ifunguliwe.
Amen.
Amen. Wacha ifunguliwe.
Amen.
Wacha Kristo aikalie. Wacha punda itembee majestically. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wacha punda ikanyake leso za wenyewe.
Eh.
Wacha watu wakuletee baraka.
Amen.
Wacha watu wakuletee baraka.
Eh.
Wacha wakupatie mashamba.
Eh.
Wacha wakupatie makubwa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mwathani arogocwo.
Amen.
Uko na Yesu. Amen. Zimepotea. Ciatukora tukihunjia. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Nĩ bunda yaiguĩkaga nĩ kuohorwo karĩ kĩ? No nginya yohorwo. Ndiyo Yesu aikalie.
Amen.
Huyo mtu amedharauliwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyo mtu ananenwa mabaya. Akiwa na Kristo Yesu, watu wataanza kusema kwani nini inaendelea pale? Wakikuja wapate Kamau ambaye alikuwa kwa pombe, ati ni yeye ameshika microphone anahubiri, mpaka wanasema andũ angĩ nĩ gwĩtua metuaga, ti gwĩtua, nĩ Kristo waingĩra thĩinĩ wake, agarũra mũtũrĩre wake, aona Kamau na akĩnyua rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ona nginya Otieno, akaona mpaka Otieno. Bwana apewe sifa. Akaona mpaka nani? Nani mwingine? Eh? Akaona mpaka mtu anaitwa Guyo. Bwana atukuzwe. Amefukuliwa. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kuna wengine wanaita kwa mpaka wa ng'ombe. Mwathani akumio.
Amen.
Wa ng'ombe ati nginya wa njohi. Bwana apewe sifa. Wa njohi ni wa njohi akikunywa pombe, lakini akifukuliwa, haleluya, anaitwa Mr. wa njohi. Ayayaya.
Amen.
Anapewa jina mpya. Bwana ni arogocwo. So ni kusema ya kwamba tumetumwa na Bwana tufungue punda. Amen.
Amen.
Watu wale wamefungwa maeneo haya, tumetumwa tu tuwafungue. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa maana Yesu ako na haja na wao. Mwathani arogocwo. Ako na haja. Iko naambia watu kanisani ya kwamba mikono ya Mungu huwa inakaa hivi ikiwa tayari kukumbatia watu wake. Mwathani arogocwo. Hata ukiwa mwenye dhambi kiasi gani, haleluya, ukikubali Yesu akalie maisha yako, aingie ndani yako, Mwathani arogocwo. Imagine umekaa mwaka moja ama mwezi bila kukula nyama, utaona hiyo siku utakula.
Kwende sio okay. Hallelujah.
Bwana apewe sifa. Utaona umekula. Haleluya. Utaona umepewa kakitu nginya wone nĩ waheo thuti. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa kũhonoka, wone kwa Ngai ũrĩa kwĩ raha.
Amen.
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 Duniani hakuna raha, unakula raha duniani, baadaye ni 6x4. Bwana apewe sifa. Na mpaka unapewa mazishi sio ya heshima, unapewa mazishi ya punda. Amen. Kuna Biblia inasema, inaongea habari ya mazishi ya punda, mazishi ambayo haina heshima. Mwathani arogocwo. Lakini ukiwa na Yesu utapewa heshima nzuri sana. Bwana apewe sifa. Amen.
Amen.
Naomba tu kukiwa na mtu mmoja angependa kuokoka, haleluya, aseme ya kwamba hii maisha nimechoka naye. Amen. Aseme ya kwamba hii kukunywa nimekunywa miaka mingi. Bwana atukuzwe. Imagine unakunywa na uko na 50 na bado unakunywa, na miaka ya kuishi dunia hii ni 70. Amen. So uko na miaka 20, unafanya 20 na nini? Mwathani arogocwo. Miaka 20 ũkũmĩhũthĩra na kĩ? Ama utapea Mungu wakati utakuwa kwa kitanda, Ukiulizwa unataka kuokoka, Bwana apewe sifa. Mpaka unaanza kuongea na huko ndani kule handu ingionerwo mũhunjia ahoere, lakini wakati ulikuwa na nguvu, Bwana apewe sifa. Ulisema wachungaji na wao wanafanyaga. Ndio, ni kweli wanafanyaga, lakini ukweli ni kwamba tumetumwa na Bwana tukufungue. Bwana apewe sifa. Wacha nikwambie, ndio Mungu afungue mtu na afungue mji na afungue taifa na afungue dunia, kunahitajika mtu.
Amen.
Ebali, wacha wale wanasema heaven direct. Wala ni roho. Heaven Express. Amen. Ati inaitwa Heaven Express. Bwana apewe sifa. Hakuna shukisha beba. Wewe uko na shida kubwa sana. Bwana ni roho. Because Mungu anatumia watu. Shetani anatumia la. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Mwakira mwana tatwarĩkia rĩ, rũgamai na magũrũ manyu. Bwana apewe sifa. Unajua kuna kule kunyamaza, mnaonyesha tu mhubiri. Amen. Ati mũndũ wa Ngai gĩgĩa gĩthira. Bwana apewe sifa. Amen.
Amen.
Nilihubiri kanisani siku moja zamani nikiwa kijana. Hapo ndio nilijua saa 7 na tumbo zinapelekana. Bwana ni roho. Kwa maana nilikuwa ninahubiri, alafu nikasikia wamama, nikasikia meza ikigongwa. Saa hiyo ni saa 7. Nikasikia ko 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 ko. Naona wamama wakinifanya hivi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Nasema ya kwamba waligonga meza wakanionyesha ya kwamba Mwathani arogocwo. We no ũrĩkie. Nĩtũgũtwarithia mbere ya nini? Dakika ingĩ 10. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kuongeza dakika ingine 15. Mwathani arogocwo. Kuna mmoja ako hapo angependa kuokoka. Imagine tunahubiri bila microphone. Na tukifika mbinguni utaona hii video hapa. Utaiona mbinguni vile tulikuwa tunakuhubiria, unatuangalia tu hivyo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Yesu atakuuliza uliokoka? Hapana. Kwa nini? Nilishindwa kutokelezea mbele ya watu. Akwambia ya kwamba nilikuwa na mtu anaitwa Nikodemo. Huyo alikuja kwangu usiku. Hata kama usiku imeingia, ungeenda usiku. Koguo ndukarũgamie kĩhoto na kĩmwe mbere ya Ngai.
Amen.
Mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Uko hapo, tunataka tusiulizwe damu yako. Uko hapo, ungependa kuokoka. Sauti yangu ni kubwa.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Glory.
Ungependa kuokoka.
Go.
Tumezoea kuhubiri bila microphone.
Go.
Amen.
Amen.
Wakati tulikuwa tunahubiri na betri. Tunahubiri na betri. Bwana apewe sifa. Unahubiri na ka microphone na ka horn speaker. Nakumbuka siku moja kwetu nyumbani. Nilienda nikahubiri, nikasikia kabetri kameanza kungorota. Haleluya. Nilitokelezea, nikapiga nduru, nikawaambia haleluya. Nikaenda kwa kilabu, nikawaambia Yesu anaokoa. Haleluya. Kwa kilabu kwa sababu gani? Gakingorotire mundu wa Ngai. Oge itiumakore kilabu. Mwathani akumio. Unawapata kwa kilabu. Unawaambia Yesu anafanya nini? Na unasimama katikati yao. Mpaka wengine wanamwaga pombe mbele yangu. Wengine ananiletea sigara kwa mdomo. Na mwambia Yesu anaokoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Yesu anaweza. Kuna mtu mmoja mahali hapo angependa kuokoka. Bwana apewe sifa. Ainue tu mkono, tumuombee dakika moja, alafu tukuombee Roho wa Bwana adumishe hiyo wokovu. Kuna mmoja. Kuna mmoja. Mara ya mwisho. Nikore na mwe. Bwana apewe sifa. Amen. Kama hakuna, tutafikisha hapo. Bwana wetu inuwe sana. Mwathani arogocwo.